Hii hapa ni exclusive kutoka kwa Marioo Totobadi. Nikufahamishe jambo ama issue ambayo ilishawahi kuzungumzwa back in the days kwa Marioo. Alishakaa na kuwaza kwamba kama tunavyoona kwa Diamond, ndoto yake ilikuwa ni kufanya collaboration na Usher Raymond, na kwa Marioo ndoto yake kubwa, unaweza ukastaajabu, lakini hayo ndo maneno ambayo aliweza kuyazungumza kaka yetu Omari ama Marioo Totobadi, ni kwamba ndoto yake ilikuwa ni kufanya kazi na Lil Tunechi ama Lil Wayne. Na katika jambo ambalo Marioo ameweza kuligusia kwenye mtandao wa Insta story, yani kwenye Instagram page, ni kwamba ishu ama sakata ambalo hivi sasa pia limeweza kusikika ikiwa ni bonge moja ya taarifa ambayo imekuwa ni sad news, yani ni taarifa ambayo ni mbaya mara baada ya kuweza kuipokea moja kati ya mtu ambaye anatamani kuja kufanya naye kolabo, ni kwamba Lil Tunechi alikumbwa na sakata la kuwekewa sumu kwenye kinywaji. Sasa tunashukuru ni kwamba vipimo vikaendelea na mwamba alionekana kwamba alijiwahi kutokana pia na rafiki yake wa karibu aliyekuwa anakunywa naye, ni kama alishtukia mchongo, kwa sababu mwamba unaambiwa alizima kama dakika kadhaa hivi, yani hali yake ilikuwa ni tofauti. Na baada ya kuona vile kwa rafiki yake wakiwa katika eneo kubwa, ama naweza nikakwambia kwamba hili si neno geni, Miami, nafikiri moja kati ya eneo ambalo limekuwa ni eneo la kujivinjari sana. Sasa Lil Tunechi alikuwa akipata moja mbili moja moto, na kumbe katika mchezo huo ni kwamba kuna mtu ambaye bado hajafahamika na bado pia FBI wako kwenye uchunguzi, lakini pia na jeshi la polisi ambalo pia linahakikisha kwamba litafuatilia uhalisia ulioweza kujitokeza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa tukio, na vipimo bado vinaendelea kufanyika, yani kwamba eneo lile limeweza kupigwa tepo ili mradi waweze kujua ni nini kilichoweza kumsibu Lil Tunechi ama Lil Wayne. Lakini kwa taarifa nzuri ni kwamba mara baada ya vipimo na mwamba pia kupelekwa hospitali, ni kwamba hali yake inaendelea vizuri. Lakini kwa msanii wetu Marioo Totobadi, mara baada ya kupata taarifa hiyo, yani aliweza kuwa kwenye hard time na hard moment, kwa sababu ni mtu ambaye ana wish one day kufanya naye collab na anapambana sana kwenye kurelease ngoma ili mradi kesho na kesho kutwa basi aje kumshawishi mwamba Lil Tunechi ama Lil Wayne kufanya hata chemistry naye, ama kama itakuwa ni remix ya ngoma yake, basi hiyo ndo ndoto ya Marioo. Lakini kwa sad news ni kwamba mwamba bwana alikumbwa na sakata na sekeseke la kuwekewa sumu kwenye kinywaji, lakini tunashukuru ni kwamba hali yake imeweza kutengemaa na bado vipimo vinaendelea, lakini pia na msako wa kufuatilia nani aliyehusika na ishu imejitokeza katika mazingira gani. Ndio maana unaambiwa mpaka muda huu tepu zipo kwenye eneo alilokuwepo kaka yetu Lil Tunechi ama Lil Wayne. Tukutane kwenye upande wa comment. Mimi ni kiungo mshambuliaji wa entertainment.